Niambie.
Mi nimefurahi, ugomvi wetu umeisha.
Yeah.
Kwa mara nyingine tena tumeshasameana na kila kililopita hilo limepita.
Nashukuru kusikia hivyo. Na pia zaidi ya yote nikushukuru tu kwamba umerejea nyumbani sasa. Na nakuahidi kwamba nitabadilika. Nitakuwa mke bora na mke sahihi kwako. Au mengine yaliyopita yamepita, tuachane nayo tu. Ila kwa sasa tujue pa kusimamia ni wapi na tujue kwamba ni nini tunakifanya. Na zaidi ya yote naona kama tuweke pamba masikioni, kwa sababu najua yataongelewa mengi, yatasema mengi. Lakini naona kuna umuhimu wa kufanya yale ya kwetu sisi yanayotuhusu sisi kama sisi. Sijui kama umenielewa mume wangu.
Ya, mi nimekuelewa vizuri sana. Ni hivyo kwa sababu unajua maneno alikuwa ni mengi sana mtaani. Wewe unajua kimtaa mtaa, kwa sababu kuna maneno mengi sana ambayo ukiyazingatia hayo maneno mwisho wa siku ndo kama kinatokea kilichokuwa kimetokea.
Sure.
Kwa hiyo mimi niseme tuachane na mazingira ambayo ya wanadamu wanapenda sana kuwa na maneno maneno. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana mke wangu kurudi. Nimemisi vitu vyako wewe mwenyewe unajua.
Lakini mume wangu anashawishika haraka wewe. Haya. Najua kuna ulicho kinisema na umerudi. Haya, poa. Karibu nyumbani. Kwa mama mjengo ndo mimi hapa.
Nimekaribia mke wangu, sijali, sinajua nilimisi mambo yangu yale. Nijiachie nini sijua.
Wewe anza tu mambo yako.
Eh? Mtoto kitu na boksi. Mtoto kitu na boksi, kitu kina malumalu kimewaka, ndio nang'aa.
Ndio hivyo sasa, takiwa uvumilie. Hata kama ngekukera unavumilia, tunavumiliana. Kwani unikeri? Mimi nakukera na unanikera. Sasa tunakerana, kwa tunavumiliana. Tushasema kwa shida na raha. Sasa ndio hivyo sasa.
Mambo ya kukerana hakuna. Leo ndo tunayachapa hapa.
Si ndio eh? Na hapo mwongea point hapo.
Yes, of course.
Sasa nashukuru mume wangu kunisamehe.
Sijali.
Umetoka gengeni?
Kwani wewe unaonaje?
Sio naonaje? Nashangaa bwana wewe. Umeoa juzi ndoa mpya umetoka gengeni saa hizi?
Sikiliza acha aseme. Mimi nimeamua kwenda gengeni kununua bidhaa kama unavyoona mwenyewe, nimeamua kwa sababu yule ni mke wangu sio.
Shida sio kwenda kununua, shida wewe ulitoka hapa kwenda kuoa zako kijijini, mke mwema, mke anayeaminika, kinachokupeleka gengeni kitu gani saa hizi?
Mbona Wapemba wanaenda madukani wananunulia wake zao, wanaenda kusaga, wanaenda kufanyaje? Mbona hamsemi kwamba Wapemba wameenda magengeni?
Habari za kuniambia Wapemba ndio sitaki wewe Mpemba. Na wewe siku hizi umekuwa Mpemba.
Usipende kunifuatilia fuatilia. Unajua wewe unapenda sana kuchunguza chunguza wewe.
Muoege hapa hapa mjini, wanawake wapo kwenda kuchukua balaa huko kutuletea hapa. Sasa hivi unatumwa kama mtoto mdogo. Haya. Nimekushusha mwenzangu. Hayo mazoezi bora tu uache.
Maisha.
Kapike.
Sawa,
Safi.
karibu.
Asante shoga yangu, nimependeza sana.
Sawa. Sasa wenyewe jamani, mambo haya
Pole kwa kukukatisha ibada yako. Wewe ndio mfagia hapa.
Ndio sasa ulitaka afanyie nani?
Unajiendekeza wewe. Mara michicha. Mara ipo siku tutakuita unafuanda wewe hapa.
Vile wacha aseme. Kwa nini unapenda kumfuatilia mke wangu sana?
Mimi sikufuatilii bwana, hata unajiendekeza na wewe. Kwa ujioni kama mambo hayo upendezei. Au umerogwa wewe?
Kwa hiyo wewe unaona mimi mayai sana, mimi mwanaume.
Ah, wapi bwana, ulikuwa zamani tunakuogopa, lakini sasa hivi unafanya vikazi yani hata uendani navyo. Nani? Haupendezei hizo. Yaani unaonekana kama sijui ushawahi kuona tembo. Yaani tembo, unamjua tembo alivyo? Anaenda kumtafutia chakula kuku anampa. Yaani unaonekana kama tairi.
Toka wewe. Subiri ulichokipata basi useke. Yesu. Njoo.
Yaani na bahati mbaya wewe. Hiyo ndio yenyewe. Shoga sio.
Mpaka nitibue tibue kwenye manguo huko tu niangalie. Shoga yangu, hicho kitambaa chenyewe hata sijakiona. Nitakutafutia au mume wangu umekisogeza pale nilipokuwa nimeweka. Kwani
Mimi sijaona kitu chochote bwana.
jamani.
Jamani, kuja salama, mimi nimechoka.
Utakuja bwana. Alafu nikipenda nitakupigia simu.
Unipigie basi au utampa katafu. Katafu ukiona naenda kulegea utanipitishia basi.
Haina.
Kwa hiyo umeona yeye kila siku agelee. Na yeye taratibu na maneno yako.
Ah, hamna bwana, shoga yangu nakutania. Nikutania na kuna mchicha huko.
Wewe jilete na mimi nitakuleta wewe haya.
Yaani mwanangu, yani unajua kwanza wewe ulikuwa mfano wa kuigwa hapa mtaani, lakini dakika za mwisho unazingua. Sasa wewe mwanangu, mwanaume mzima, nyanya, vitunguu, hoho, karoti, weza nini mwanangu?
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mimi nikienda kununua vitunguu wewe na kuhusu nini?
Mwanangu unatuzalilisha sana. Sasa kama wewe blaza kabisa chuma ile hivyo sisi. Mwana, alafu blaza unajua wewe umelogwa wewe.
Sikiliza, kulogwa ni maisha ya kwangu mimi. Narudia kukwambia, yaani wewe mimi nashangaa, kwani mimi nikilogwa wewe kinakuuma nini?
Ah, wewe sio kwenda hivyo, wewe sio kwenda nini kununua nyanya blaza.
Mimi sina hasara.
Acha, sasa ungefungua hata supermarket ya kusafirisha vitu.
Mimi sina hasara.
Hauna saa, wewe umelogwa blaza. Yaani mimi nakwambia na mtaani kote tunajua wewe umelogwa. Yaani wewe blaza wewe umelogwa. Ah, nyanya tena nyumbani na huko ngoja nijitibu.
Kumbe niliyosikia ndio ya kweli eh? Leo nimekuja kujionea mwenyewe kwa macho yangu.
Wifi hujapata kweli?
Kakaangu pale hajapata, kapatikana yeye mwenyewe. Na hiyo ndo alivyoitangaza kwa shangwe naoa, na yani kama Meja alivyokuwa alivyoibada nyumba yake naoa. Sasa wewe kaka hujaoa, wewe umeolewa. Si unanipata, si umenisoma. Yaani kaka wewe hujaoa, umeolewa.
Sasa mdogo wangu, ina maana unataka kuniambia nisimsaidie mke wangu kazi, si ndio?
Kazi unamsaidia ila sio kazi hizo jamani, kuna kazi zako zinakufaa.
Mwanzo sasa nilivyokuja, nikazania kakaangu ndio alikuwa akisema, "Eh, kakaangu naye sasa hivi ndio imempenda mpaka anakuwa white." Hii, kumbe kakaangu mwenyewe ndio anaosha vyombo jamani.
Na ndo anaendelea na kazi yake na yemweka mjini.
Mama,
Jamani nyie.
Kwa hiyo kaka mimi hapa napoongea naona kwa yoyo. Hebu washa hivi ikae hapo. Hivi kaka vipi lakini? Mbona hujitambui kakaangu? Eh, mwenyewe unaona sawa tu.
Kwani wewe unafanya kazi gani? Si uache vyombo lakini.
Hebu niache bwana, hebu niache. Alafu mume wangu ongea na watu.
Nikuache nini? Hili ngalieni lili dada.
Hebu ongea na watu hawa. Haya ni maneno ya kukufedhehesha. Achana na hawa, wasikupotezee muda wala wasikufadhaishe. Haya ni maneno ya Kiswahili tu. Hawa hawajui kupendwa, hawajui chochote hawa. Hebu tufanye yetu. Alafu nyie sikieni niwaambie kitu kimoja. Msiingie kwenye utawala wetu kabisa. Yaani msije mkaingia kwenye namba yangu. Namba yangu mimi ni mbovu kuliko mnavyofikiria. Sasa endeleeni kujileta.
Eti namba yako mbovu.
Mimi ndio salama. Mimi hapa ndio salama. Zoea na kwangu, kila mtu akae kwake.
Hivi kaka, hapo hiyo rangi nyeupe ndio ilokuchanganya huko na kingine zaidi.
Sikiliza mdogo wangu, hebu njoo kae bwana. Mimi sitaki kusikia hizo habari zenu. Hebu njoo kae.
Nachoka mimi jamani, shu nachoka.
Yaani maneno ya mtaani kweli, ya maneno ya mtaani ni kweli. Kama kaika walipota huyu.
Mimi nafanya kama kazi zingine hizo.
Fajia, nafanyaje? Nafanya kazi nyingi, namsaidia mke wangu kazi.
Hey.
Anajisifu. Salma shoga yangu hapo kakako hajapata, amepatikana.
Ina maana sikilizeni. Hebu njoo tuongee kidogo. Twende tu.
Yaani mimi nasemaje, sikubali. Yaani sikubali kabisa.
Yaani udogo usikubali, unakubalije? Kwanza anakupitaje huyu?
Hey, mimi nasema
Hutuwezi. Yaani wewe kama mtoto ulozaliwa leo tu.
Basi.
Yaani hutuwezi hata chembe.
Basi.
kaka sio basi, wewe unafanya mkeo unaona mazuri kaka.
Maanisha ngoja.
Wewe vipi?
Sikiliza dada yangu, sikiliza dada yangu. Nyinyi mna mimi naomba tuongee kidogo mambo mengine.
Yaani hapo wewe hujaoa, wewe umeolewa.
Tunarudi
Mimi
Nakwambiaje? Yaani hapo wewe hujaolewa, hujaoa.
unalowesha na maji.